بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم إنا أصبحنا نشهدك ونشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأن محمدا عبدك ورسولك. قال رحمه الله تعالى: باب فضل الصف الأول والأمر بإتمام الصفوف الأول وتسويتها والتراص فيها. Leo bado tunaendelea na mlango wa 194 من هذا الكتاب رياض الصالحين من كلام سيد المرسلين. Na kwenye mlango huu tulisoma hadithi kadhaa, na hadithi ya mwisho ilikuwa ni hadithi ya 1087, hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, kuwa Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anasema katika kuwahimiza Waislamu wanyooshe safu zao, sawu sufufakum fa inna taswiyata as-saffi min tamami as-salah, wa fi riwaya fa inna taswiyata as-sufufi min iqamati as-salah. Tuliishia kwenye hadithi hiyo. Kwa hiyo leo biidhni al-bari tabaraka wa taala tunaanza na hadithi inayofuata ambayo ni 1088. قال وعنه قال: أقيمت الصلاة فأقبل علينا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم بوجهه فقال: أقيموا صفوفكم وتراصوا فإني أراكم من وراء ظهري. رواه البخاري بلفظه ومسلم بمعناه. وفي رواية للبخاري: وكان أحدنا يلزق منكبه بمنكب صاحبه وقدمه بقدمه. Hadithi anayepokea al-Imam al-Bukhari na Muslim, lakini hii ni kwa lafdhi ya al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala min hadithi Anas ibn Malik. Mpokeaji na msimuliaji wa hadithi katika masahaba ni Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, anasema uqimat as-salatu anhu wa anhu ay wa an Anas, sababu ndio rawi aliyetangulia kwenye hadithi kabla ya hadithi hii. Idhan wa anhu wa an rawi sabiq wa huwa Anas ibn Malik. Na kutoka kwa Anas ibn Malik qala, amesema uqimati salatu, ilisimamishwa sala, yani imekimiwa sala kama tunavyojua maalum. Uqimati salatu, ilikimiwa sala. Na iqama mara nyingine pia inaitwa adhana. Katika majina ya iqama tumezoea tunaita iqama, lakini pia iqama inaitwa adhana, inaweza kuitwa hivyo. Na imekuja mfano kwenye kauli ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, baina kulli adhanaini sala. Kama tutakuja kuiona hiyo hadithi nafikiri kwenye mlango unaofuata. Kati ya kila adhana mbili kuna sala, kati ya kila adhana mbili kuna sala. Maana ya adhana mbili ni adhana ile tuliyozoea na iqama, na sala inayokusudiwa hapa ni sala ya sunna. Mfano inapoadhiniwa dhuhuri kabla ya kukimiwa kuna sunna hapo ya qablia. Kadhalika inapoadhiniwa alasiri kabla ya iqama. Kwa hiyo baina ya kila adhana na iqama kuna sala, bi maana sala ya sunna. Kwa hiyo katika majina ya iqama pia inaitwa adhana, lakini hapa imetumika kwa lile jina lake maalum, uqimati salatu, iliqimiwa sala. Na tumezoea iqama jinsi inavyokuwa, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, moja moja, hayya ala salah, hayya ala alfalah, qad qamati salah, qad qamati salah. Hizi zinakuwa mbili, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Hii ni riwaya ambayo tumeizoea kwenye iqama, na kuna riwaya iqama inafanana na adhana vile vile kama unavyoadhini, kinachoongezeka ni qad qamati salah, lakini zile mara ni vile vile kama inavyokuwa kwenye adhana, hayya ala salah, hayya salah, hayya ala alfalah, hayya ala alfalah, na mwanzo pia inakuwa hivyo hivyo. Hii ni riwaya katika riwaya ambazo ni sahihi katika namna ya kukimu Na mkiswali mjini pale Masjid Sunni mukabala na soko kuu, hii ndiyo aina ya iqama ambayo wanaitumia. Mnaweza mkajiuliza hii adhana au iqama? Riwaya ile vile vile ni riwaya sahihi, japo riwaya tunayotumia sana sisi ya iqama ni hii ambayo tumeizoea. Uqimati salatu, iliqimiwa sala. Faaqbala alaina Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam biwajhihi faqal, bwana mtume akatugeukia kwa uso wake, akatutazama kabisa. Yani masahaba ambao walikuwa wamepanga safu kama maamuma, wanasema mtume akatugeukia kwa uso wake, faqala, akasema aqimu sufufakum, aqimu, simamisheni, sufufakum, safu zenu, watarasu, na shikaneni. Tumesema iqamatu sufuf ni kule kunyoosha safu, Taswiyatu sufuf ala samtin wahid, kunyoosha safu zikawa zina muonekano na mwelekeo mmoja. Hii ndio iqamatu as-sufuf. Wataras, taras ni kule kushikana, kuto kuacha mwanya kati ya mtu na mtu, hii inaitwa at-taras. Qala fa inni arakum min wara'i dhahri, kwani hakika mimi nakuoneni kupitia nyuma ya mgongo wangu. Hakika mimi nawaona kupitia nyuma ya mgongo wangu. Wanasema huu ni muujiza katika miujiza aliyopewa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Na wengine wanasema hii ni khasa, ilikuwa ni katika sala, kwa sababu zinaelezwa pia baadhi ya riwaya zinazozungumzia swala hili kwamba aliwahi kusema alayhi salatu wassalam, la arakum min warai jidari, mimi siwezi kuwaona nyuma ya ukuta, siwezi kuwaona nyuma ya ukuta. Kwa hiyo anasema kuna hadithi mtume hawezi kuona kilichopo nyuma ya ukuta, lakini hapa anasema fa inni arakum min warai dhahri, hakika mimi nakuoneni nyuma ya mgongo wangu, yani hata ninapoelekea kibla kama safu zenu hazijanyooka huku naziona. Kwa hiyo anasema hadha khasun bihalati salah, hii ni maalum pale mtume alayhi salatu wassalam anapokuwa ndani ya sala, Allah azza wa jalla anampa uwezo huo. Kwa hiyo huu ni muujiza katika miujiza ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Hadha fima idha fassarna alkalima ala dhahiriha. Hii tafsiri ni pale ambapo tutalifasiri hili neno kwa dhahiri yake. Dhahiri yake ni kama linavyosomeka, fa inni arakum min warai dhahri, mimi nawaona, na kuona huwa ni kupitia macho, nawaona mkiwa nyuma ya mgongo wangu. Japo wapo waliofasiri katika ahlul ilmi alayhim rahmatullahi ta'ala kwamba kuona huko alikokutaja Mtume alayhi salatu wassalam sio kuona kule kwa hakika, yani kuona kupitia jicho, bali wakasema ni kuona an tariqi alwahyi, yani kwa njia ya wahi, kwamba Allah labda anamletea wahi kwamba unaowasalisha safu zao hazijanyooka vizuri, labda kuna mtu amepinda, labda kuna mtu kaingia zaidi, labda kuna mtu akatoka zaidi. Hii ni tafsiri vile vile miongoni mwa tafsiri za wanachuoni kwenye maneno haya ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, fa inni arakum min wara'i dhahri, hakika mimi nakuoneni kupitia nyuma ya mgongo wangu. Bimaana a'lamu bi'ilami alwahyi iyaya, najua kupitia njia ya wahi inayoletewa na Allah azza wa jalla. Na tafsiri zote zinaweza zikakubalika, japo hamlul kalami ala dhahirihi huwa al-aula, yani kuyafasiri haya maneno kwa dhahiri yake ndiyo aula zaidi, lakini ipo tafsiri kwamba anaona hakikatan na ipo tafsiri kwamba anaona kwa njia ya wahi anayoletewa na Allah azza wa jalla. Wa fi riwayatin lilbukhari, katika riwaya ya Imam al-Bukhari, katika yale yaliyoongezeka kwenye maelezo, anasema masahaba, wa kana ahaduna, kwa maelekezo haya Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa mmoja wetu, yalzaqu, anashikanisha, yalzaqu, anashikanisha, mankibahu dhimankibi sahibi, bega lake na bega la mwenzake. Almankib maanahu rasul mankib, kichwa cha bega huku, sio bega ile, maana lote bega. Sasa ukishikanisha lako na la mwenzako sijui mtasimamaje, lakini almuradu bidhalika, wanasema kichwa cha bega, hii sehemu hapa.
Kana ahaduna yalzaqu mankibahu bimankibi sahibihi, mmoja wetu alikuwa anashikanisha bega lake na bega la mwenzake, wa qadamahu biqadamihi, na mguu wake na mguu wa mwenzake, kama tunavyoelekezana pale tunapokuwa katika as-saf. طيب, hadithi hii inatupa faida kadhaa, miongoni mwa hizo istihbab iltifat al-imam ila sufufi al-musallin wa amrihim bitaswiyatiha wa tarasiha. Inapendeza imam mara nyingine pia wageukie maamuma, na tutakuja kuona baadhi ya hadithi mtume alikuwa anapita kabisa kwenye safu, lakini yale tunayopata faida hapa, inapendeza imamu kuwaelekea maamuma alafu awaelekeze kuonyesha as-saf. Ni sunna miongoni mwa sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa an yubashira binafsihi in ihtija ila dhalik, lakini pia inawezekana yeye mwenyewe akafanya hivyo kama kutakuwa na haja, anapita, sogea mbele, rudi nyuma. Aidha ni katika sunna za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Lakini vile vile hadithi inaeleza kwa tafsiri ya dhahiri ya neno fa inni arakum min warai dhahri, katika miujiza aliyopewa Mtume alayhi salatu wassalam kwa namna alivyokirimiwa na Allah azza wa jalla, ni kuwaona watu nyuma yake hata wakiwa ndani ya as-sala. Aidan miongoni mwa faida tunazopata hapa, yani jinsi gani masahaba walivyokuwa harisina ala tatbiqi sunna, jinsi walivyokuwa na hirsi na pupa katika kuzitekeleza sunna za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Na taban ukirudi katika maisha ya masahaba, hakika walikuwa wanapenda sana kuzienzi na kuzisimamia sunna za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Mfano Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, siku moja alitembelewa na Mtume alayhi salatu wassalam baada ya mkewe Bi Fatima kwenda kwa Mtume akiwa anaomba apewe mfanyakazi, kwa sababu kazi za ndani zilikuwa zinamchosha kiasi kikubwa. Mtume alipopata hizo taarifa akaenda nyumbani kwa binti yake Bi Fatima akiwa yuko na mumewe Ali ibn Abi Talib, sababu Ali ibn Abi Talib ndiye aliyemuoa Fatima, yani ni mkwe wa Mtume huyu. Bwana Mtume usiku akaenda akawapa wasia, akamwambia hivi, nisiwafundishe jambo bora kuliko mfanyakazi mnayemtaka? Mnapolala semeni subhanallah mara 33, alhamdulillah mara 33, Allahu akbar mara 34. Ali ibn Abi Talib anasema sijawahi kuacha kusema haya maneno tangu nilipoambiwa na Mtume alayhi salatu wasalam. Aliyekuwa anamsikiliza akamwambia wala laila Siffin, mpaka ule usiku wa Siffin. Usiku wa Siffin ni usiku wa vita ambavyo alishiriki pia Ali ibn Abi Talib, yani ulikuwa ni usiku mgumu. Akasema mpaka laila Siffin sijaacha hii dhikr na kusema haya maneno. Kuna hadithi nafikiri anaipokea Ummu Habiba na kutoka kwa Ummu Habiba anaipokea Ambas ibn Abi Sufyan, na imeenda hivyo. Hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam, man salla 12 rak'a bana Allahu lahu bihinna baitan fil janna, au kama qala alayhi salatu wassalam, atakayesali rakaa 12 za sunna, ile sunna ratiba, Allah azza wa jalla atamjengea nyumba peponi. Ummu Habiba anasema ma taraktuhunna mundhu sami'tuhunna min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, sijawahi kuacha kuswali hizi rakaa tangu nilivyomsikia Mtume alayhi salatu wasallam. Na aliyepokea kutoka kwa Ummu Habiba Ambasa naye anasema sijawahi kuacha kuswali hizi rakaa 12 tangu nilivyosikia kutoka kwa Ummu Habiba. Na aliyepokea kutoka kwa Ambasa naye kasema hivyo hivyo, wa hakadha mpaka mwisho wa sanad. Ala kulli, hii inaonyesha hirsi ya wema waliotangulia, bad'an bisahaba, jinsi walivyokuwa na pupa katika kutekeleza sunna za Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nafsu shay, hicho hicho ndicho ambacho tunakiona hapa. Wa kana ahduna yalzaqu mankibahu bimankibi sahibihi wa qadamahu biqadamihi. Inawezekana tusione maneno ya Mtume aliowaambia hivi, shikanisheni mfano bega kwa bega kama alivyosema baadhi ahli ilmi, lakini wacha tumalize mpaka mwisho wa mlango. Labda bega kwa bega, kisigino kwa kisigino, lakini masahaba ndivyo walivyoelewa hivi kwamba taswiyatu sufuf wa taras fiha, katika maana yake ni ilzaqul mankib bil mankib wal qadam bil qadam. Kwa hiyo na sisi vile vile tubadilike katika kunyoosha safu zetu, tusiache mwanya kati ya mtu na mtu, miguu yetu ishikane, nyayo zetu zishikane, kadhalika mabega yetu yagusane.
Tusiache mwanya sawa sawa wa kumtosha mtu mmoja, au hata kama mtu haingii, lakini siachwe nafasi kati ya mtu na mtu. Na hii ndiyo maana ya at-taras fi as-sufuf. Qala wa 'ani Nu'man ibn Bashir qala sami'tu Rasul Allah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yaqul la tusawwunna sufufakum aw la yukhalifanna Allah bayna wujuhikum. Muttafaqun alayhi. وفي رواية لمسلم أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم كان يسوي صفوفنا كأنما يسوي بها القداح حتى رأى أنا قد عقلنا عنه، ثم خرج يوما فقام حتى كاد يكبر فرأى رجلا باديا صدره من الصف فقال عباد الله لتسون صفوفكم أو ليخالفن الله بين وجوهكم. Hii ni hadithi ya 1089. Taban kuanzia mwanzo ni hadithi ya 8 hii min awwal albab. Hadithi ni muttafaqun alayhi, anaipokea Imam al-Bukhari na Muslim, japo hapa pana ziada kwenye riwaya ya Imam Muslim. Anayesimulia hadithi hii ni Nu'man ibn Bashir radiyallahu anhu. Anasema Nu'man, sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yaqul, nilimsikia Mtume alayhi salatu wassalam anasema, la tusawwunna sufufakum, hakika mtanyoosha safu zenu, yani hasa nyoosheni safu zenu. La tusawwunna sufufakum, kwa hakika mtanyoosha safu zenu. Au la yukhalifanna Allahu baina wujuhikum, msipofanya hivyo Allah atatofautisha kati ya nyuso zenu. Na miongoni mwa tafsiri zilizotajwa kwenye kutofautisha kati ya nyuso, yani ni Allah kuweka uadui na kutokuelewana baina yenu, huyu hamfurahii huyu na huyu hamfurahii yule, katika maana zilizoelezwa na wanazuoni alayhim rahmatullahi ta'ala. Au la yukhalifanna Allahu baina wujuhikum. Na katika riwaya tumeona hapa mbele, au la yukhalifanna Allahu baina qulubikum. Kwa hiyo kuna riwaya la yukhalifanna Allahu baina qulubikum, na kuna riwaya pia la yukhalifanna Allahu baina wujuhikum, na zote wanafasiri kwa maana an yuqi Allahu alkhilafa bainana, Allah ni kuweka kuto kuelewana baina yetu pale ambapo hatutanyoosha safu zetu sawa sawa fi salah. Tuunganishe na riwaya ya al-Imam Muslim. Qala wa fi riwayatin li Muslimin, na katika riwaya nyingine ya Imam Muslim, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana yusawi sufufana, imekuja kwamba Mtume alayhi salatu wasalam, wanaeleza masahaba Nu'man ibn Bashir, alikuwa ananyoosha mwenyewe safu zetu, anatunyoosha safu zetu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hatta kaannama yusawi biha alqidah, yani kama vile alikuwa ananyoosha ile fimbo ya mkuki. Alqidah, wanasema alqidah ni asahmu qabla an yurash wa yurakkaba fiha an-nasl. Kwa lugha nyingine ni ule mti ambao unawekwa mkuki. Kwa hiyo wenyewe huwa unanyooshwa kabla ya kuwekwa kile chuma na kuwekewa yale manyoya, ili sasa hata ukifyatuliwa ukiachiwa hivi uende mwelekeo mzuri, na usiponyoosha ule pia shabaha haitakwenda vizuri. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wasallam alikuwa anatunyoosha kwenye safu, utafikiri anyoosha ule mti wa kuweka mshale au mkuki au mfano wake. Na hii inaonyesha mubalagha fi taswiyati sufuf, yani jinsi gani Mtume alayhi salatu wasalam alivyokuwa anafuatilia katika kunyosha safu. Hatta raa anna qad aqalna anhu, alikuwa anafanya hivyo mpaka akaona kwamba sasa hili tumeshalielewa, yani jinsi nilivyoelekeza masahaba zangu sasa washajua nini kinatakiwa na nini wafanye wakiwa wananyosha safu. Thumma kharaja yawman faqama hatta kada yukabbir, siku moja ametoka anatusalisha, amesimama mbele, taban kana vile aliacha sasa ile kuwanyoosha kama anavyonyoosha mti, akaona washaelewa kiasi ya kwamba ikikimiwa anasimama vizuri. Siku Moja ikatokea Mtume anakwenda kuwasalisha, amekaribia kupiga takbira, faraa rajulan badiyan sadruhu min as-saf, akamwona mtu kachomoza kifua, ametangulia kifua, sio mtu mzima, kifua eh. Kifua ndo kimekwenda mbele. Faqala ibadallah, yani ya ibadallah, enyi waja wa Allah, la tusawwunna sufufakum au la yukhalifanna Allahu baina wujuhikum binafsi alkalam. Akasema enyi waja wa Allah, mtanyoosha sawa sawa safu zenu, la sivyo Allah ataweka ikhtilafu baina ya nyuso zenu. Tayib, hadithi hii inatufunza mambo kadhaa hakika. Miongoni mwa hayo, fi alhadithi dalilun ala wujubi taswiyati sufuf. Hadithi inatuonyesha uwajib wa kunyoosha safu kwenye sala, na jinsi gani Mtume alayhi salatu wasallam alikuwa serious kwenye hili. Yani ukiangalia hii riwaya, mtu kifua chake kimekwenda mbele, kimetangulia safu, Bwana Mtume akazungumza maneno magumu sana, manake alikuwa anafuatilia watu wanyooke kuanzia chini mpaka juu. Sasa kifua na kitambi huwa kipi kiko mbele? Inawezekana masahaba wengi hawakuwa na vitambi, lakini wangekuwa navyo ingekuwa shughuli. Ingebidi wakati unaswali mtu ubane kitambi ili uonekane umekaa sawa na wenzako. Ala kulli hal, hadhihi mubalagha fi taswiyati الصفوف. قالوا أيضا في الحديث دليل على جواز كلام الإمام فيما بين الإقامة والصلاة لما يحدث أو يقع من حاجة. Wanasema pia hadithi inatuonyesha kwamba inafaa imamu kuzungumza baina ya iqama na kabla ya kuswali pale panapokuwa na haja ya kufanya hivyo. Mara nyingine hata si mambo yanayohusiana na kunyoosha safu, labda limetokea jambo kabla hujapiga takbira ukasikia simu ya mtu inaita, kwa hiyo ikawa ni munasaba wa kuambia jamani, zimeni simu zenu, au lolote vile la kuwapa watu maelekezo kabla hujaingia kwenye sala ya juz. Haina maana kwamba baada ya iqama basi kinachofuata ni sala moja kwa moja. Hapana, panapokuwa na haja ya kutoa maelekezo yenye munasaba na wakati huo yanatolewa, walaysa fi dhalika bas. Aidan miongoni mwa faida tunazozipata fi hadha alhadith ni muraatu al-imam li ra'iyatihi washafaqati alayhim wa tahdhirihim min almukhalafa, ni imamu kuangalia hali za wale anaoongoza, kuwahurumia na kuwatahadharisha, kuwaonya wasiende kinyume na maelekezo ya sheria. Taban aidan min alfawaid, katika faida tunazozipata kwenye hadithi hii, na hili ni la kuwa makini nalo, ikhtilafu aldhawahir sababun liikhtilafi albawatin, waqad asharna ila hadhihi alfaida fima sabaq. Ikhtilafu ya nje unatengeneza ikhtilafu ya ndani, ni sababu ya ikhtilafu ya ndani. Na wanaeleza wanazuoni, ukiona mtu mara nyingi hataki kusimama sawasawa kwenye safu, kushikana na mwenzake, hii ni dhana kwamba huenda mtu huyu ana kiburi au ana moyo mchafu, sababu inayopelekea kujiona yeye tofauti kuliko wengine. Ndio maana Mtume alayhi salatu wasallam akahimiza tutengeneze safu zetu sawasawa, tushikane kwenye safu zetu, tusiache mwanya, na kule kuachana kwenye safu ni sababu pia ya kuachana katika nyoyo zetu. Kwa hiyo kikubwa na sisi tulizingatie hili wakati tunaingia kwenye ibada ya as-sala. Tumalizie na hadithi ya mwisho kwa mujibu wa muda. Qala wa anil Bara ibn Azib, hadithi ya 9 ye, ambapo ni sawa na hadithi ya 1090. قال عن البراء بن عازب رضي الله عنهما قال كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يتخلل الصف من ناحية إلى ناحية يمسح صدورنا ومناكبنا ويقول لا تختلفوا فتختلف قلوبكم، وكان يقول إن الله وملائكته يصلون على الصفوف الأول. رواه أبو داود بإسناد حسن وصححه الألباني في صحيح الجامع.
Hadithi amepokea Imam Abu Dawud na ni hadithi sahihi min hadith Bara ibn Azib radiyallahu anhuma, anasema kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yatakhallalu as-saffa, wa maana yatakhallalu yamshi khilalahu min tarafin ila taraf. Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa anatembea kwenye safu, anaikagua kuanzia ncha hii mpaka ncha nyingine, yani min nahiya ila nahiya, upande huu mpaka upande mwingine. Kwa hiyo Mtume alikuwa anakagua safu, anapitia safu, ndio maana yatakhallalu saf, bimaana yamshi khilalahu min nahiya ila nahiya, min tarafin ila taraf. Bwana Mtume alikuwa anazipitia safu moja baada ya nyingine kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Yamsahu sudurana, anaweka sawa vifua vyetu, yani aliyetangulia aliyesogea mbele anamrudisha nyuma ili awe sawa na wenzake. Wa manakibina, na mabega yetu, shikanisha bega na bega, wa hakadha. Wa yaqulu, na alikuwa anasema la takhtalifu, msikhtalifiane. Ikhtilafu hapa yani bimaana msitofautiane katika kunyoosha na kupanga safu zenu. Fatakhtalifa qulubukum, ikawa ni sababu ya nyoyo zenu vile vile kukhtalifiana. Wakana yaqul, na alikuwa anasema alayhi salatu wassalam, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala sufufi alawwal, hakika Allah na malaika wake wanazisalia safu za kwanza. Na taban kuna tofauti kati ya sala ya Allah kwa waja wake wale wanaosali na wengine wanaosaliwa, na sala ya malaika. Kama nitapoeleza kwamba Allah anamswalia mja wake sio kama tunavyoswali sisi, au malaika wanamswalia mja wa Allah sio kama tunavyoswali sisi, hapana, kuna tofauti. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala sufufi alawwal, hakika Allah na malaika wake wanawaswalia wale wanaoswali safu za mbele mbele. Na wanasema salatu min Allah ta'ala ala ibadihi rahmatun minhu lahum au thanauhu alaihim fil malai al-a'la. Sala ya Allah kwa malaika wake, yani sala ya Allah kwa waja wake ni kule kuwahurumia, kuwarehemu au kuwataja kwa wema mbele ya malaika wake. Na sala ya malaika kwa waja wa Allah alistighfar wa dua, ni malaika kuombea maghfira hawa waja na kuombea dua hawa waja, yani wanaombea kwa Allah azza wa jalla. Ndiyo maana ya hizo as-sala kwa mujibu ilivyokuja kwenye hadithi hii. Tayib, bado hadithi inazungumzia umuhimu wa kunyosha safu, japo kuna kitu cha ziada hapa kimekuja. Hivyo miongoni mwa faida tunazopata kwenye hadithi hii ni ujubi au wujubu taswiyatu sufuf ala al-imami wal musallin, umuhimu wa kunyosha safu kwa imamu na wenye kuswali, yani imamu awaelekeze na wenye kuswali hawa maamuma nao wajitahidi wanyoshe safu sawa sawa. Lakini kitu cha ziada vile vile ni afdaliyatu as-saff al-awwal fa-thani wa hakadha ila ma qabla al-akhir, umuhimu wa safu kuanzia ya kwanza kisha inayofuata wa hakadha. Kila safu inapokuwa karibu na imam ndio inakuwa na ubora zaidi, na kila inaposogea nyuma ndio inapungua ule ubora. Na tumeona kwenye hadithi ya Abu Huraira ambayo ni hadithi ya pili kwenye mlango, khairu sufufi rijali awwaluha wa sharruha akhiruha. Na tumeona maana ya shari hapa bi maana ni qillatu thawab, safu za nyuma zina thawabu ndogo zaidi kuliko safu za mbele. Kwa hiyo hapa tumeelezwa ziada ya fadhila kwenye safu za mbele kwamba Allah azza wa jalla anawasalia wale wanaosali safu za mbele, kadhalika malaika wa Allah wanawasalia wale wanaosali safu za mbele. Na fungu lako kwenye hizi swala ambazo Allah anawasalia wenye kuswali na malaika wanawasalia, kila unapokuwa mbele zaidi ndio una fungu kubwa zaidi, na kila unaporudi nyuma ndio unajipunguzia kabisa, na huenda inafika wakati mpaka unakosa, sababu ukiwa safu za nyuma manake huenda usiingie kwenye maana ya hadithi hii. Kwa hiyo pia hadithi inaeleza umuhimu wa safu ya kwanza inayofuata inayofuata wa hakadha. Leo insha Allah taala tuishie hapa kwenye Hadithi ya 9 hii sawa na hadithi ya 1090. Kesho insha Allah taala tutaendelea kuanzia hadithi inayofuata na huenda tukaumaliza huu mlango wa kesho insha Allah taala. Hadha wallahu taala a'lam wa a'la wa ahkam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.